Mnyanga alikiona ima mnyonge mimi kama yeye, nitakasike pia, nitakasike pia, nitakasike pia. Mnyonge mimi kama yeye, nitakasike pia. Mwokozi wetu, damu yako lazima ina nguvu ya kuokoa wenye dhambi wa makabila yote, wa makabila yote, wa makabila yote ya kuokoa wenye dhambi wa makabila yote. Kijito hicho cha ajabu ni tumaini langu. Upendo wako na usifu atakufa, na usifu atakufa, na usifu ata upendo wako, upendo wako na usifu, na usifu atakufa. Nimeamini na amini uliyenifilia msalabani umetoa maisha yako Yesu, maisha yako Yesu, maisha yako Yesu. Msalabani umetoa
Maisha yako
Yesu. Twende kwenye maombi ya msamaha, tuanguke mbele za Mungu, muoneshe Mungu yale ambayo umeweza kukosea kwa wiki nzima hii. Baba, tuko mbele zako Masia Mtakatifu, wewe uliye mtakatifu tangu asili, haujawahi kuchangamana na kinyonge wala kichafu. Ee Bwana, sisi wana wako ambao tunaishi duniani, tulio na mwili, tulio na damu na maji, Kwa nyakati nyingi Bwana tunakutenda vibaya, kwa nyakati nyingi Bwana tunakukosa, kwa nyakati nyingi Bwana tunakurudisha msalabani, e Yesu. Oh, haleluya Bwana, tuseme nini kwa ajili ya maisha yetu? Tuko mbele zako Kristo, wewe uliye Mungu wa rehema nyingi, fadhili zako zinadumu milele na hata milele. Tazama, midomo yetu inasema mengi, akili zetu zinafikiri mambo mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni wakati wa kuwakaribisha wageni wetu. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kabisa kuwepo hapa, nikuombe uweze kusimama ili tuweze kukukaribisha.
Namba 268, 268 katika Kiswahili cha Kongo. Lakini macho yangu kama macho mabovu, ni mzee. E Yesu, ingia rohoni kabisa, uniweke huru na kunitakasa, nipate kushirikiana na wewe katika mateso na raha daima. Ee Bwana, Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti. Ee Bwana, Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti. Niwe Siombe ufalme, siombe heshima, naomba kupewa neema daima, nijue ukweli wa neno la Mungu, nione niwe mtakatifu. Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti. Niwe Ee Bwana, Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti. Niwe Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti. Niwe nishike rohoni, unichagulie na katika yote nipate kushirikiana, nipate kwako. Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti. Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na Ee Bwana, nijaze upendo wa mbingu na hakuna wa kunizuia nipate kweli, neema nipate kujua
Naona leo imekuwa nafasi ya mimi kushukuru kwa sababu naona wiki zilizopita ilikuwa kila nikitaka kusimama naona watu wanakuwa wengi. Haleluya! Lakini leo nimeona imekuwa ni zamu yangu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya upendo uliodhihirika ndani ya wiki mbili. Nilikuwa tu nipo siku moja nikahisi kuumwa kwa kawaida kule ambako tunazoea, unasikia kama mwili uchovu, lakini hali iliendelea kubadilika. Nikahisi itaisha kesho, nikaona wiki inaenda, wiki inaenda. Nilikuwa nasimama na kuja kanisani, lakini mwili ulikuwa hauko salama. Namshukuru Mungu kwa sababu wakati mwingine kutokuficha tatizo inasaidia. Nilikutana na watu wa Mungu wakaniambia, hapana, chukua chakula hiki na chakula hiki tumia, kitaondoa matatizo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika vyakula tunavyovitumia ni dawa. Inaomba tu kujua ni wakati gani kuvichanganya hiki na hiki na kuepuka hiki na hiki. Hakika hadi kwa sasa ninavyosikia, nina imani Mungu ametenda. Kitu ambacho ninamshukuru Mungu cha ajabu ni vitu alivyoweka kwenye haya majani. Tunayaona chakula yanatutosha kwa chakula, yakija kuwa dawa yanatutosha kwa dawa. Haleluya! Hakika ninamshukuru Mungu aliyetenda siku ile na anayeendelea kutenda kwa leo, mpaka ninasimama ninasikia ninajisikia nipo salama, sisikii maumivu sehemu yoyote. Na nilikuwa kila nikisimama nilikuwa nasikia, ni lazima nilikuwa nasikia kuna sehemu inanisumbua, lakini huyu Mungu wa ajabu ametenda. Pamoja na maombi yenu, hakika Mungu alijibu. Haleluya! Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu. Bado tuna nafasi ya watu wengine wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nitashukuru kwa wimbo. Tenzi za Roho namba 15. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Sijui kama nijiunge kwamba na kwaya zingima miezi miwili mitatu ili nijue kuimba. Nataka niwe naimba. Sijui mwalimu utaniruhusu tu niingie unipange sauti alafu nitoke tena. Kwa sababu napenda kuimba. Na kabla ya kushukuru ni sifu kidogo, ni sifu kidogo, maneno tu yaje kushindikiza mawili matatu, lakini niwe nimetoa kwa wimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru sana Mungu kwa sababu amenipa jina. Jina. Jina la Yesu linatosha tu. Hilo tu. Hilo tu. Jina. Nikiliita anaitika. Jina. Jina. Sijui ninaweza kushukuru kingine kitu gani? Oh, dokta akasema hivi au vidonge vikafanya. No, jina. Jina. Jina la Yesu. Hilo jina. Yeah. Bwana ameniinua katika vitanda ya magonjwa. Magonjwa yananishambulia ya kutosha. Lakini Bwana ananiinua. Kukaa wima hivi inakuwa changamoto. Nakaa hata siku nne niko kitandani tu, siku nne ninalala, naamka, nashinda hapo hapo, nalala hapo hapo, naamka hapo hapo, niko hapo tu. Lakini niko na jina hapo, nina jina hapo. Sina wasiwasi, nina jina pale. Sina wasiwasi kabisa. Nina taarifu viongozi wananiombea, ndugu zangu wengine huko wananiombea, na mimi nina jina pale, sina tatizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naamini usalama upo pamoja nami na Bwana ataendelea kutusaidia wote ambao bado tuko kwenye vipindi vya mashambulio. Kwa sababu ninasema nikipona hapa napiga injili sio kwa kawaida tena. Hao homeless hao wanisubiri tu. Acha magonjwa yanionee tu. Lakini niko na mpanga hapa nikipona. Shukrani yangu nzuri nitaenda mitaani, mahoma ati nini. Nilifanyaga huko Des Moines, nilikuwa naenda huko na hubiri injili. Kipata kazi ile company na manager nilikuwa nampiga tractor anasoma anabakia anacheka pale. Naambia soma Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafurahi sana tena kuwaona. Nikaribia wiki nne sifiki. Kushinda shinda hivyo tu. Lakini Mungu amenisaidia, amenitia nguvu, nimeweza kuja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa makuu ananitendea. Mama Yoyo kuya. Mama Yoyo. Mama Yoyo na mama wangu ameketi hapo mbele.
Mama Lupendo. Mama Lupendo.
Napenda kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu anatendea katika familia yetu. Tunajua tunapitia mambo magumu ya familia, lakini Mungu anatuwezesha mpaka kufika leo. Tunajua kuna wengi wanapitia magumu, tunamweka Mungu mbele na sisi tumo. Napenda kushukuru Mungu kwa wimbo Mawili. Mngetusaidia mapendo na ngoma.
Dakika mbili tu, wimbo dakika mbili. Dakika mbili, fanya haraka.
Iwe sana. Ngoja tumkaribishe mwalimu aombe kwa ajili ya shukrani.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ajabu. Tazama Bwana, wana wako wamekuja mbele hapa Kristo, kuja kuzungumza mawili matatu ambayo ulikwenda kuwatendea Bwana. Baba, ulikwenda kuwashuhudia nasi ambao Bwana hatukupata na muda nafasi Kristo, ambao tuna mashuhuda mengi tu ambao tunayo. Mfalme, tunakukabidhi yote e Bwana. Tunakwenda kusema shukrani Bwana, kwa sababu ulinzi ni wako na uponyaji ni wako Baba, bila wewe hatutaweza. Ndio kwa maana Mfalme tunakuita mchana na usiku, endelea kukinga wale walio wako. Ibilisi hataki kabisa ya kwamba tuwe na nafasi ya kuja kumwaibisha, lakini Bwana tunakuomba wewe mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uzidi kutupa nguvu ili Bwana tupate nafasi ya kuja kumwaibisha. Baba, ninaamini ya kwamba utakwenda kutenda kwa watu wote. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako Kristo. Timiza hili katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu.
Yohana 3 mstari wa 6 anasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tufunge macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe aliyetukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mpandaji alikwenda kwenda panda mbegu njema shambani mwake. Mpandaji alikwenda kwenda panda mbegu njema shambani mwake. Mpandaji alikwenda kwenda panda mbegu njema shambani mwake. Mpandaji alikwenda kwenda panda mbegu njema shambani mwake.
Furaha ya kwanza, mke wangu haonekani, lakini ni kazi ya Mungu. Na hivyo hivyo Mungu akatubariki humu kwenye kazi ya Mungu, akawa mjamzito. Na alipokuwa mjamzito, Mungu ni mwema. Siku ya tano nilikuwa nahangaika, ile nyumba ilikuwa inanisumbua sana. Kanyumba kalikuwa kadogo, tulikuwa watu saba, vyumba viwili ilikuwa iriziki. Lakini nimeshukuru siku ya tano nikahama kwenye chumba cha vyumba vinne. Hii ni jambo la kumshukuru Mungu. Na hiyo siku ya tano hivyo hivyo mke wangu akajifungua mtoto mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hivi tumeongezeka, nimekuwa na watoto 8 sasa na wajukuu wawili, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwibalue, mwibalue. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utapewa mwibalue lini? Basi acha tukaribishe timu ya sifa na maabudu ili twende kwenye sifa na maabudu. Karibu haraka haraka, ile timu ya sifa na maabudu hawapo. Tupe wimbo mmoja wa sifa na wimbo mmoja wa maabudu, alafu angalieni muda kama dakika 15 hivi muwe mmemaliza, ili tuachie nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame.
Kanisa, tusimame, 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 tumwabudu Mungu, tusimame.
Sina na shaka, sina na woga, ninaye Yesu wangu, mfariji wa moyo wangu.
Sina na shaka, sina na woga,
Wako wamemimina mioyo yao mbele zako, walimelitukuza jina lako, wametangaza sifa zako, tumetangaza jinsi ulivyo ukuu wako Yehova. Oh, Mungu mkuu, unatosha wewe, unastahili Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, maana wewe ni Mungu unayetosha kwetu, unatosha katika maisha yetu, haujalinganishwa na chochote. Oh, Yahweh, Mungu uliye mkuu ni wewe. Asante Bwana kwa maisha yetu. Kama si wewe ni nani angesimama? Oh, haleluya Jehova. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa ajabu. Sasa ni wakati wa kuonyesha neno lako. Tunahitaji maisha yetu Bwana yajazwe neno lako, maana ndiyo chakula cha kwenda mbinguni. Utusaidie sasa, tunafunga kila pepo mbaya, kila aina ya udhaifu, pepo wa usingizi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu utasimama pamoja na mkurugenzi wetu, utajaza maneno ndani yake, ataongea yale ambayo Roho Mtakatifu ameweka katika kinywa chake. Asante Mungu kwa sababu yote ni kwako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen, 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 amen. Asante sana. Wakati wa kupokea neno, ngoja tumkaribishe mhubiri wetu. Karibu na Mungu akubariki. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Amen. Furaha ipo. Furaha ipo. Tumuoneshe Mungu kama tuna furaha basi. Amen. Asante sana. Basi bila kukawia, acha niende kushukuru kanisa nzima, nishukuru mchungaji wetu na watu wote ambao wanaosaidiana nao. Niende shukuru tena wakina mama mara tena kwa surprise ambayo umeenda kunipatia kweli, nimeshukuru sana kwa sababu huwa ninakuwa na maneno mawili ambayo huwa naongea mara kwa mara. Ukiona mtu anajitenga na familia yake, familia yake amejitenga nayo. Ukiona mtu amejitenga na kanisa, hana muda wa kushiriki kwa ibada, hana muda wa kushiriki na wengine. Na mtu akijitenga na community yao, kama sisi tuko Wakongomani tunajitenga, yani ibada nani zote za Wakongomani si hatukuwaki kule, yani huyo mtu nanyi mnakuja kujitenga naye. Amen. Na jambo la pili, huwa mimi naamini ya kwamba unapokuwa na furaha sana usichukue maamuzi, na unapokuwa na hasira kubwa usichukue maamuzi. Amen. Kwa sababu katika hiyo mbili kuna moja inaweza ikakuletea hasara na ingine inaweza kukuacha pabaya. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ninashukuru sana kwa muda mzuri ambao Mungu ameenda kunipatia tena kusimama mbele yenu na kuongea maneno ya Mungu. Amen. Leo tutaenda kuongea ama tutaenda kuzungumza ama kuona ama tutaenda kuulizwana, kwa maana itakuwa ni swali kwako na kwangu na kwa kanisa nzima. Mungu ni nani kwako? Kila mtu kwanza muangalie mwenzake, alafu mwambie wewe Mungu ni nani kwako? Amen. Mungu ni nani kwetu? Bwana asifiwe sana. Ni swali ambalo tutaenda kujiuliza siku ya leo. Mungu ni nani kwetu? Amen. Kwa maana nilipoenda kusoma Biblia Nilipoenda kusoma Biblia nikaenda kuangukia kwenye kitabu cha Zaburi sura 13 1 mpaka 6, na ni hapo somo letu litaenda kuwa la siku la leo. Amen. Zaburi 13 1 hadi 6. Ni hapo tutaenda kuangalia. Tulipoenda kuangalia, kuna kitu kimoja ambacho nimeenda kugundua ambacho kilizungumziwa sana, ilikuwa kwa ajili ya moyo. Amen. Nikaenda kuangalia huu moyo ni nini zaidi. Sitaenda sana kwa sababu muda utakuwa umekimbia zaidi. Lakini nikaenda kugundua ndani ya moyo kuna vitu viwili. Moyo ni kiungo kikubwa sana ambao Mungu aliweka ndani mwetu, na kinabeba vitu viwili vikubwa sana. Kinabeba hisia ya mtu na kinabeba matamanio yetu. Amen. Ndio maana mwanadamu unapoumia ni moyo ndio huwa unaumia zaidi. Unapopatwa na shida, moyo unaumia zaidi. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kiungo kikubwa sana ambacho kiko ndani mwetu. Acha twende kusoma Biblia. Sema tutasoma katika kitabu cha Zaburi 13:1. Inasema hivi: eti E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? 2. Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? 3. E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. 4. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Na nimuimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Amen. Hii ni maswali. Amen. Hii ambayo tunasoma hapa ni maswali, lakini imegawanyika mara tatu. Sijui kama kila mtu alielewa pale. Imegawanyika mara tatu. Ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili ni swali. Mstari wa tatu na wa nne ulikuwa ni maombi. Na mstari wa tano na wa sita ni majibu ambayo Mungu alijibia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii kitabu ambaye aliongea haya alikuwa ni mtumishi wa Mungu Daudi. Kwa maana Daudi ni mtu ambaye alitembea katika agano la Mungu. Wakati wote ambao Daudi alikuwa akitembea pamoja na agano la Mungu. Lakini ikafika muda ambayo Daudi akajihisi kuwa ametupwa, amekuwa mbali na Mungu. Amen. Akajisikia kuwa kabisa yuko mbali na Mungu. Amekuwa mbali, mtu ambaye alikuwa na ahadi za Mungu, mtu ambaye alikuwa akitembea anaona Mungu mzima, mtu ambaye alikuwa akizungumza na Mungu, anafika mahali anajikuta anaona kuwa anakuwa peke yake. Bwana asifiwe sana. Akamuuliza swali la kwanza. Ndani mwake anajiuliza, kwa maana kuwa tayari amejisikia kuwa hayupo tena. Amen. Anajiuliza swali la kwanza, ni hapa kwenye mstari wa kwanza. Anajiuliza ya kwamba eti hata lini utanisahau? Amen. Kisha Daudi kuona kuwa ametupwa, kuona anakuwa Hasikii tena sauti ya Mungu, akaanza kujiuliza maswali. Ikifika muda ambao unaanza kujiuliza maswali mingi, yaani moyo wako umefikia kwa una uchungu mgumu sana. Amen. Yaani umefikia muda ambao unakuwa ni mgumu sana kwako. Akajiuliza swali la kwanza, anajiuliza eti hata lini utanisahau? Hapa anazungumza na Mungu kupitia moyo wake ndani, kwa maana alitamani kusikia tena ile sauti ya Mungu, hakuisikia tena. Amen. Alitamani ile sauti ya Mungu ilikuwa akizungumza naye, akiita wakati anakuwa ndani ya shida, Mungu anaonekana, lakini hakuisikia tena. Akajiuliza, hey Mungu, ni lini utanisahau? Akajiuliza swali ya pili, eti uso wako ni lini? Amen. Eti ya pili inasema ya kwamba ni lini utaficha uso wako kwangu? Hiyo ilikuwa ni sura ya pili ya Daudi. Anaona uso wa Mungu hauonekani tena mbele yake. Wakati mfalme anamuita, anamwambia kwenda kupigana na Goliati. Goliati ameja kutesa taifa la Israeli. Mungu anamuinua Daudi. Daudi alipofika mbele ya Goliati, Mungu alikuwa pamoja naye. Presence ya Mungu ilikuwa pamoja na Daudi. Amen. Lakini inafika muda ambao Daudi ile presence ya Mungu haioni tena, ile uso wa Mungu hauonekani tena mbele yake. Ikawa maswali mingi ambayo iko ndani ya Daudi, anajiuliza, uso wako mpaka lini? Mpaka lini? Amen. Utaficha uso wako kwangu? Bwana atuhurumie sana. Anajiuliza kwa maana moyo umekuwa umevunjika kwa muda mrefu sana, kwa sababu aliona sehemu ambapo anakuwa sio sehemu ambayo alistahili kuwa. Ukiangalia wakati mfalme Sauli anamwambia Daudi eti ambaye atakayemua Goliati, akamwaidia. Amen. Na wakati Daudi alikuya, alikuwa na ile matumaini kusema ya kwamba nimeshinda. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini mfalme alianza ugomvi na Daudi? Miongoni ya Daudi kuanza kuchukiliwa na mfalme ilikuwa ni watu. Ile wakati wanamwimbia Daudi, wanasema eti Daudi aliua maelfu. Amen. Kumbuka ya kwamba mfalme ilikuwa ni jeshi kubwa, ilikuwa ni taifa, ilikuwa ni nchi ambaye kama tunasema leo Amerika ana majeshi mengi. Alafu mtu ajitokeze tu ndo aje afanye kitendo ambacho nchi kama imeshindwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa miongoni ya mfalme Sauli kwanza kumchukia, na kwa sababu amekuwa katika ule muda ambao unakuwa ni mgumu, akaanza kujiuliza maswali mengi. Inawezekana wewe una maswali mengi sana ndani mwako. Inawezekana ulikuwa unaona uso wa Mungu wakati yote. Amen. Inawezekana pale ulipo una ahadi za Mungu ambazo Mungu alikuwa akizungumza na wewe, unasema nitafanya, nitafanya, Mungu, nikifika mahali fulani nitafanya hivi. Lakini ile sauti ambayo ulikuwa ukizungumza na Mungu, umefika umesaulika na sauti imepotea. Umekuwa ukitafuta, umekuwa busy na uso wa Mungu wako tena mbele zako. Hakukomea pale, akaenda mstari wa pili unasema eti ni lini nifanye shauri nafsini mwangu? Amen. Ni lini nifanye shauri moyoni, ni lini nifanye shauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mwangu, moyoni mchana kutwa? Amen. Mnanifuata vizuri? Eti anajiuliza eti kwa sababu aliona tayari anaanza kuhangaika hangaika, anaona ameachwa, anajiuliza ni lini, Mungu wangu, ni lini? Kumbuka nilisema ya kwamba Leo tutazungumza ama tena kuongelea Mungu ni nani kwako. Hapa Daudi yuko anajiuliza kwa nini Mungu anamwacha. Anafikiri ya kwamba Mungu hayuko tena pamoja naye. Anaanza kujiuliza maswali ambayo labda hangelijiuliza ingelikuwa amepata yale ambayo alikuwa akitembelea wakati anatembea katika ile maagizo, lakini anapia kujikuta anakuwa mtu wa kukimbia kimbia. Amen. Hayuko tena sehemu moja, yaani amekuwa sehemu ambao hakuwa anastahili kukua. Amekuwa mtu wa kuhangaika. Kama moyo tayari umesha kuvunjika, unakuwa umewaza vitu vingine, anajikuta anakuwa mtu wa kuhangaika. Leo Sauli amtafute, wapigane vita, alikuwa kwenye huu mlima, kesho anakimbia mlima mwingine, anaikaa kule, wanajua sehemu alikimbilia, kesho wanampata tena kule, wanapigana, anajikuta anakuwa mahali ambao sio salama. Bwana tuhurumie sana. Akamuuliza, lini nitakuwa mtu wa kuhangaika hangaika usiku na mchana, nakuwa mtu wa kuhangaika hangaika? Mbona watu wa Mungu tunahangaika hangaika? Mbona watu wa Mungu leo tunahangaika? Leo unakuwa kwa kanisa hili, kesho unakuwa kwa kanisa hili, kesho unakuwa hapa, kesho unakuwa pale, kesho unafanya hiki akikamatiki, kesho unakuwa huku. Mbona tunahangaika hangaika? Kwa nini tunahangaika hangaika?
Wende kaza ikuchaji.
Daudi akahangaika, akalia, akasema, Mungu, kwa nini? Lini nimekuwa mtu wa kuhangaika? Anakumbuka pale Mungu alipomtoa. Anaangalia wakati alikuwa akichunga kondoo zake kula, alikuwa na salama. Lakini wakati anaanza kutembea katika ahadi za Mungu, anakuwa mtu wa kuhangaika. Na uso wa Mungu unatoka mbele zake kabisa. Mpaka anajisikia anasema, kwa nini nakuwa, yaani moyo unakuwa na uchungu mkubwa sana. Bwana atuhurumie sana. Akaenda swali la tatu. Kwa hiyo ni mstari wa pili. Akasema ya kwamba eti ni lini adui yangu atukuke juu yangu? Bwana atuhurumie sana. Eti adui wangu, kwa nini adui wangu atukuke juu ya? Mungu, kwa nini ukubali adui yangu atukuke awe juu yangu? Kwa sababu alikuja kujikuta kwamba mtu ambaye angeliweza kumtegemea, mtu ambaye angeliweza kumpatia na kuwa nafasi kwenye ipo, ndo anakuwa adui.